Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasikia salamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pia mandugu zetu, marafiki zetu ambao tunaishi nao pamoja, Wakristo, sababu Korani yetu imewasifu sana Wakristo. Korani imesifu Wakristo sana. Kwanza nawasalimia na salamu waliokuwa wanasalimiana mitume ama manabii. Msomaji upo? Wacha nianze na Korani alafu niingie kwa Biblia niwasalimu na hizo salamu, alafu tuende kwa maswali.
Ndio.
Korani 10:10.
Qurani 10:10. Safi ninayo mwalimu wangu hii hapa inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje kakangu? Aha.
Inasema ibada yao humo itakuwa kusema subhanaka Allahumma, utakatifu ni wako Mwenyezi Mungu, na maamkiano yao humo ni kusema assalam alaikum.
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Aha. Alaikum. Kwa hivyo nawasalimia na salamu za Kiislamu, asalamu alaikum. Unajua watu wengine nasikia wakisema wachana na wale watu wa salamu alaikum. Hiyo salamu alaikum ni kusema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, naye mwenye kujibu anakuambia wa alaikum salam, na wewe pia salamu zikupate. Sasa katika Biblia pia manabii walifundisha watu wasalimiane namna gani? Naenda kwa mwalimu mwenyewe Yesu. Wewe Yesu ulikuwa unasalimia watu vipi, kama Waislamu ama kivipi? 20:19 kitabu cha Yohana
Kitabu ni cha Yohana 20:19.
19.
Si mambo ya kugoteana.
Mambo ya gota vipi? Ni aje? Hizo ni salamu za kimtaa tu, hizi si salamu za manabii. Twende kazi.
Inasema hivi 20:19, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Inasemaje kakangu? Ikawa jioni, hata saa hii tuko hapa hapa Mlolongo ni jioni.
pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia.
Ndiyo. Ngoja kidogo, mimi nimesimama katikati, lakini mseme mimi Yesu. Mimi nimesimama katikati, mseme yule jamaa alikuwa pale Mlolongo alijifanya Yesu. Hapana, mimi sio Yesu, lakini mimi nimesimama katikati. Twende.
Akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu.
Akasema nini? Asalamu alaikum, peace be upon you. Unaona salamu za Muhammad, asalamu alaikum. Salamu za Yesu, asalamu alaikum. Sasa hii Bwana asifiwe, mlitoa wapi? Hiyo hakuna. Waambieni wachungaji wafundishe salamu zile ziko kwa vitabu, si za Bwana asifiwe. Hakuna hiyo kwa Biblia, hakuna hata kwa kitabu, hata kwa Korani hakuna. Hatujafundishwa hivyo. Unaambiwa ukikuta mwenzako unamwombea amani, na yeye pia anakuombea amani. Hiyo ndio salamu za manabii. Haya, mpe kakaangu mic.
Ya.
Swali lako hebu rudia.
Nimeuliza after kusilimu kama kuna tabia ambazo hufai kuwa nazo kama Muislamu.
Ndio. Nafikiri hiyo mwalimu ameshajibu. Oh, sawa, zile tabia.
Ya, kama kulewa, vitu kama hizo.
Oh, tabia kama kulewa na nini. Hebu zitaje nisikie kakangu.
Yaani sana sana drugs, vitu zote za kulevya.
Kwanza katika Uislamu unafundisha mtu akiwa Muislamu awe na tabia mzuri.
Ya. Ya. Ndio hiyo.
Sawa kakangu?
Ya.
Sio ufanye tabia mbovu. Tabia hizi mbovu zote waga ni tabia za kishetani.
Ya.
Kwa hivyo ukienda kunywa pombe, wewe na wewe ni Muislamu na dini yako imekukataza, unamfuata nani?
Si sasa ndio nilikuwa nataka nijue kama ndini imekataza.
Sasa basi ukiingia katika Uislamu unafaa ufuate vile dini inasema, usifuate tabia za watu.
Ya. Ya.
Mtu anaweza kuwa ni Muislamu na atereza aende akunywe, si ndio?
Ya. Ya.
Sasa kama yeye ameenda amekunywa, ni dini imekunywa ama ni huo mtu binafsi?
Ya. Ni huyo mtu mbona?
Kwa hivyo makosa ni ya nani?
Ni ya mtu, sio ya ndini.
Sio nani? Sio dini. Kwa hivyo mtu akifanya makosa anafanya yeye mwenyewe, Mungu anamwandikia.
Sasa ndio nilikuwa nauliza. Sasa swali yangu ilikuwa ya.
Kwa hivyo kuwa Muislamu, mambo kama hayo haikubaliki katika Uislamu.
Ya.
Sikiza vile Qurani inasema, Qurani 5:90
Ya. Aya 5:90 Qurani inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
inasemaje?
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi,
Ndiyo. Ulevi, tunasikia vile inasema Qurani.
bila shaka ulevi na
Ulevi Kasino, yaani hii kwenda kuweka pesa zako, unaweka 50,000, hata ndio upate 100, unaenda unakuliwa. Unakimbia nyumbani, unaleta 20,000 inakuliwa. Unaenda nyumbani, unachukua simu, unakuja unaweka, inakuliwa. Unakimbia unaenda TV, inakuja inakuliwa. Bibi akirudi nyumbani anakuta vitu hakuna. Unamuuliza vitu vimeenda wapi? Anasema ni waizi wameiba. Kumbe imekuliwa wapi?
Betting.
Na beti. Beti katika Uislamu ni haramu, na ndio maana Waislamu wamekatazwa beti. Ndio unaona katika beti nyingi huwezi kuona Waislamu kwa sababu imekatazwa, kwa sababu ni kitu haramu, kwa sababu unaenda na mtu na unaweka 50, mwingine anaweka sijui 100, hivyo imekatazwa katika Uislamu. Endelea.
Ulevi na kamari na kuabudiwa au kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Ndio na kuomba kiumbe kingine asiyekuwa Mungu. Kwa mfano ukiomba nabii, sikiza, ukimwomba Muhammad unaenda motoni. Ukimwomba nabii kama Yesu unaenda motoni. Ukimwomba Ibrahimu unaenda motoni. Ukimwomba Musa unaenda motoni. Yaani ukiabudu yeyote asiyekuwa Mungu unaenda motoni, upende usipende. Kwa hivyo unafaa kuabudu Mungu peke yake. Tuende
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli,
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli. Yaani kupiga ramli ni ile uganga ama uchawi, kama vile unaona watu wengine wameweka vibao, anaandika mganga anaitwa sijui, hata sijui anaitwa nani, anaitwa nani, Maji Marefu kutoka Zanzibar.
maji marefu, maji marefu,
Hata mimi nakuonyesha
kesi,
kesi kotini, kukosa pesa, kukosa watoto, mapenzi. Sasa mapenzi ni ya mtu na mke wake. Sasa wewe utawezaje mapenzi? Yaani wewe ndio kuonyesha mapenzi na hali mapenzi wewe na mke wako ndio mnajua vile mnamaliza mambo yenu. Alafu anakuambia wewe anakusaidia kupata pesa, mbona yeye ni maskini?
mapenzi
Wewe ujiulize, huyu mtu anakuambia ati yeye anakufanyia hivyo, yeye mbona yeye maskini? Kwa nini yeye asijitajirishe yeye mwenyewe? Alafu anaweka vibao huko zimejaa, na watu ni wajinga, watu wanakimbia huko kwa hawa watu. Alafu kifika kwake anakuambia sasa, unajua naomba uje kwanza ukiingia hapo kuja na mayai ya nyoka. Mayai ya nyoka utatoa wapi? Nenda kwa nyoka sitakufa. Mara nakwambia nenda uniletee. Yaani anakutisha tisha. Anakwambia nenda uniletee kuku wa manjano, kuku ambaye ako na kala kama tatu.
ama kucha ya umbu,
Ama kucha ya umbu, umbu utatoka kuja ila umbu. Alafu binadamu ndio tunadanganywa hivyo. Na wewe unakimbia tu. Anakwambia sasa hii kazi yote sasa unataka 50,000. Na unauza shamba. Na ni urongo tu. Ah, wote ni warongo hao na wanaweka vibao huko. Wanasema wewe Maji Marefu kutoka Zanzibar, sio watu wote ni warongo. Alafu anachukua majina ya Kiislamu. Hata wengine sio Waislamu. Anachukua majina ya Kiislamu, ananienda kumwangalia ni mwingine, ni jina lingine. Hawa wote ni warongo. Hapana, enda kwa mchawi. Ati ndio tajirike.
Na kamote pia.
Na hii mambo ya kurogana hii. Mtu anaambia hata mimi nitakupeleka kwa mchawi. Tuletee huyo mchawi huko tukuonyeshe vile wanafanyaje. Sisi tunasomaga maneno tu ya Mungu tu peke yake. Basi mama na sisi. Sababu ni mambo ya kishetani hiyo. Mchawi ni mtu wa kishetani. Na wewe ukiamini mchawi, Mungu anaenda kukuchoma siku ya kiyama. Unaenda motoni. Usimwamini mchawi hata dakika moja. Wewe mwambie kama unataka kuniroga niroge, wewe sio Mungu. Wewe umeshinda Mungu. Kwa hivyo jameni, vitu zingine tuache, twende.
Inashuka na kusema na vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya sheitani, basi jiepusheni navyo.
Na vinginevyo yote hayo ni uchafu. Mpe maiki kijana wangu. Wachaneni nazo, mambo yote mabaya wachana nayo.
Sawa, nimejipika.
Iko sawa kabisa. Umeridhika?
Ya, imebaki swali moja.
Mali moja.
Ya, swali moja, swali moja.
Moja. Moja, auliza alafu niende kwa wengine. Naona hapo mpaka kuna mwingine hana dini pale anataka kuongea naye.
Swali ya mwisho.
Ehe.
After kusilimu, mwisho wako ni nini? Mwisho utakapokufa.
Mwisho.
Unajua sisi kama Wakristo tunaamini wote watakaolala wakiwa ndani ya Kristo, Kristo aliahidi atakujia kanisa tena. Kukujia kanisa ni kukujia wale wote walikuwa ndani yake. Maanake maandiko inatuambia alisema ameenda kututafutia makao mahali atakuwa na sisi tukue wapi? Hapo. Hiyo ndio tunaamini. Na nyinyi mnaamini aje mwisho wa mwanadamu?
Kwanza kidogo.
Ya.
Asante sana. Swali yako ni nzuri. Na kujibu taratibu tu. Lakini kabla sijakujibu,
Ya.
nyinyi mkifa mnaamini mnaenda wapi?
Ya.
Tunaamini kama ulipokea Kristo hakuna kukufa, ni kulala. Sawa?
Kulala.
Yani
Baada ya hapo utaenda wapi?
Kristo atakujia kanisa tena, na akikuja
Mnaenda wapi baada ya kuchukua? Mtaenda wapi?
hapo alisema anaenda kutafuta makao. Sasa si maandiko ndio yananiambia hivyo, Yohana 14.
Panaitwaje? Panaitwaje? Pale mnaenda hapana, hakuna jina.
Sasa ndio atanionyesha tukifika sasa.
Kwa mfano nikichukua hii gari lazima pengine ima niende hapa chini ama niende Mombasa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Si lazima kuwa kuna destination.
Na ndio maana unasikia mwalimu naye anafuatwa na mchoro.
Destination. Ndio mimi nakuuliza hivi, destination yenu baada ya kutoka duniani mnaenda wapi?
Yeah. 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 Si sasa Yesu Kristo ndiye mwalimu yangu, mimi nafuata yale maandiko ambayo.
Alisema baada ya nyinyi kukufa ama baada ya kuwachukua atawapeleka wapi na kunaitwaje?
Yeah. Yeah. Si ni mbinguni mahali baba yake atakuwa.
Oh, mbinguni.
Yeah. Yeah.
Asante sana.
Alafu nikiongezea, ukisoma maandiko yote hakuna mahali Kristo alisema sifa na jemedali simrudie.
Asante sana.
Alikuwa anasema wenye watampokea Kristo watakuwa wamepokea baba yake.
Asante sana.
Yeah.
Biblia unaamini? Biblia unaamini?
Yeah.
Ikisema kitu utakubali?
Yeah.
Ukikataa?
Sitategemea penye. Unajua unaweza anzisha maandiko katikati.
Nasema hivi, sisomi katikati.
Yeah.
Nasema ikisema kitu utakubali ama utakataa?
Nitakubali kama ni ya kweli.
Utakubali eh?
Yeah.
23:45 Luka. 43 Luka.
Haya, kitabu ni cha Luka
Mimi namuuliza mwalimu wako.
23:45.
43.
43.
23:43 the book of Luke.
Haya, safi, ninayo inasema hivi.
Inasemaje?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
amin nakuambia leo hivi
aha. Huyu ni Yesu anasema, anamwambia ule mwizi walikuwa wamesulubishwa na yeye. Anamwambiaje? Leo leo,
utakuwa pamoja nami peponi.
mpe maiki. Yesu anamwambia ule mwizi, leo siku ya leo mimi na wewe tutakuwa wapi?
Yeah. Peponi.
Kumbe Yesu alienda wapi?
Peponi.
Peponi ni wapi?
Hapo sijui sasa.
Hujui. Asante sana. Lakini Yesu alikwambia anaenda wapi?
Peponi.
Akaambia ule mwizi, akaambia, hajasema mbinguni, rudia andiko.
Sema naenda
43 nasema Yesu akamwambia, amini nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Ndio. Ndio maiki peponi wapi?
peponi.
Ya kizungu inasema paradise.
Yeah.
Paradise.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu ameambia ule mwizi wanaenda wapi?
Pale.
Paradise. Sawa?
Yeah.
Tumeelewana mpaka hapo?
Yeah.
Hiyo ni kitabu gani?
Luka.
Luka.
Yeah.
Haya, funga Biblia. Patia hiyo maiki, fungua Korani.
Haya, Quran 40:40.
40:40 Korani. Inasemaje?
Qurani, malipo ya Waislamu ambayo atapata,
Mwalimu wa kwanza ambaye ni Yesu anasema wanaenda peponi. Tunaenda kwa mwalimu wa pili. Na wewe Muhammad, baada ya kufundisha hao Waislamu, nao Waislamu wanaenda wapi?
inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, afanye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanye wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, wataingia peponi, waruzukiwe umo bila hisabu.
Inasemaje? Afanyaye ubaya ndiyo, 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 Rudia tena. Ndiyo. Mpe maiki.
Anayo
Mwalimu wa kwanza ambaye ni Yesu amesema anaenda wapi?
Yeah. Peponi.
Mwalimu wa pili ambaye ni Muhammad na akafundisha Waislamu wanaenda wapi?
Peponi.
Kumbe mtu ambaye anatoka hapa duniani anaenda wapi?
Peponi.
Kwa hivyo wewe unatakikana uende wapi?
Peponi.
Kwa sababu Yesu alienda wapi?
Peponi.
Na wewe uliniambia mara ya kwanza unaenda wapi?
Mahali Kristo alienda.
Ulitaja jina gani?
Na nikuulize
Ngoja kidogo, ulitaja jina gani? Ulitaja jina gani?
ya Kristo.
Ulisema mara ya kwanza wanaenda huko kunaitwaje?
Ya mbinguni.
Mbinguni, sawa?
Ya.
Sikiza mambo ya mbinguni, mpe huyo. Hakuna kwenda mbinguni siku ya mwisho, watu wanaenda peponi.
wanaenda mbinguni
56 kitabu cha Isaya.
50,
51:6 Isaya.
wanaenda mbinguni 56,
51:6 Isaya.
51:6.